Karibu tena ndugu mtazamaji, unaendelea kutizama Dira ya Magwiji.
Na pia vilevile kumbuka unaweza kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vilevile at Jamila Mbugua na at Wanjiru Mbugua.
Naam. Shughuli kwenye bandari ya mafuta jijini Kisumu zimeimarishwa kufuatia kuwasilishwa kwa meli nyingine ya usafirishaji shehena na kampuni ya uchukuzi ya Ziwa Victoria katika kile ambacho halmashauri ya bandari nchini na kampuni ya Kenya Pipeline zinasema kuwa kitaimarisha usafirishaji wa bidhaa za mafuta katika mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Meli hiyo kwa jina la Mount Elgon iliyo na uwezo wa kubeba cubic mita 4500 za shehena inatarajiwa kujaliza shughuli za meli nyingine kwa jina Mount Kabaka Mutebi 2, ambapo meli hizo zitatekeleza safari 4 kila juma.
Na mwanahabari wetu Wycliffe Okech anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya kwanza bandari ya mafuta jijini Kisumu ilishuhudia meli mbili zikipitana, hali inayoashiria kuimarishwa kwa shughuli. Na huku meli kwa jina MT Kabaka Mutebi 2 iking'oa nanga kuelekea Jinja nchini Uganda, meli mpya kwa jina MT Elgon iliwasili kwa mara ya kwanza kwenye bandari hiyo ya Kisumu. Katika muda wa miaka 2 iliyopita, meli hiyo ya MT Kabaka Mutebi 2 imekuwa chombo pekee yake kilichohudumu kwenye bandari ya Kisumu huku ikitekeleza zaidi ya safari 70. Hata hivyo, kufuatia kuwasilishwa kwa meli kwa jina MT Elgon, kampuni ya Kenya Pipeline KPC na halmashauri ya bandari nchini KPA zinatarajia kwamba safari sasa zitaongezeka kufikia 4 kwa kila juma.
We are looking forward to doing 4,400 out of the maximum 4,500. So essentially it's over 90% right now for the two voyages per week.
So Kisumu now is linked to the port of Mombasa. This is now part of Mombasa. There's no need for somebody now to go to Mombasa to pick their cargo. They can pick it now at Mahati, and some can pick it here at the KPC jetty.
Meli moja inapofunga safari moja kuelekea Jinja hubeba shehena inayoweza kubebwa na malori 150 yanayopitia barabarani, na hivyo kuwasilishwa kwa meli ya MT Elgon kunatarajiwa kuondoa malori zaidi kwenye barabara za humu nchini na hivyo kuimarisha ubora na kupunguza visa vya uchafuzi wa mafuta.
So we'll have a lot of benefits in terms of road maintenance and many other benefits like that. Even utilization of our facilities. We have the installed and even we have additional facilities which we are looking forward to utilization because of the impact of utilizing these two vessels.
And this fuel goes all the way to southern Sudan, Uganda, whole of Uganda, the whole of Rwanda, and as well as Eastern Congo and Burundi.
Meli mbili zaidi zitawasilishwa huku kampuni hizo za KPC na KPA zikinuia kujumuisha kampuni zaidi za uuzaji mafuta.
We intend to have 4 ships of this nature serving Lake Victoria, all the ports Mwanza, Bukoba, Musoma, and back here.
Mfumo wa usafiri wa reli, majini na barabara kwenye bandari ya Kisumu unaashiria kuwepo kwa mafuta ya kutosha na usalama wa bidhaa za mafuta katika kanda ya Afrika Mashariki. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Okech.